Agasti 6, 2023 ni siku ya kilele cha Simba Day katika dimba la Benjamin Mkapa pale. Macho na makucha ya mnyama ni kuhakikisha kwamba wanafurahisha wanasimba. Wanasimba wote watamani kutarajia ni mchezaji gani ambaye ataonesha udambu udambu katika mechi ya kirafiki ya kimataifa ya siku ya leo. Sisi kama Mpenja TV tupo hapa na mashabiki wa Simba, lakini pia na mashabiki ambao wanazungumzia kuhusu tukio hili kubwa la Simba Day. Ni tukio lingine hili ambalo linaenda kuteka hisia za mashabiki wengi wa Simba. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, nyuma ya kamera yupo Wilvin Trends. Tunapewa nguvu kubwa na Bopak Latest Movie and Series. Hawa ni wataalamu wa kuuza movie za mwaka 2023. Wanapatikana Sinza, lakini pia wanapatikana Kinondoni, mikoani Mwanza pamoja na Dodoma pia wanapatikana. Zile series kale ambazo wanazifuatilia, watafute hawa kwa ajili ya kupata series hizo. Nikupe taarifa wewe ambao unahitaji kununua kiwanja kipya ambacho kimepimwa na hakina mgogoro wowote ule. Lakini wewe pia ukiwa unahitaji kuuza kiwanja chako, watafute Vijana Real Estate. Hawa ni wataalamu wa kuuza viwanja, lakini pia wananunua viwanja na kutafutia mteja kwa gharama iliyo nzuri sana. Taarifa nyingine ni kwamba wewe kama ni shabiki wa Simba na kwa sasa hivi unahitaji kwenda kwa Mkapa, hakikisha kwamba unatafuta Vunja Bei Sinza pamoja na Kinondoni ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata jezi yako ya mnyama. Lakini kama ukiwa ni shabiki wa Yanga pia msimu mpya unakaribia kuanza huu, watafute Vunja Bei, lakini pia nguo zote kali zinapatikana pale. Ili kupata nguo hizo wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwa sababu sisi tunapewa nguvu kubwa pia na UBA Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kipo Kigoma mjini. Hakikisha kwamba unafuata pale ili kujiunga kwa ajili ya kupata elimu bora ya uandishi wa habari. Tufuate kwa sababu hapa ndipo na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga ambao wanazungumzia kuhusiana na tukio la Simba Day.
Fresh kabisa.
Mbona umepoa na leo ni siku yenu bwana, siku ya Simba Day.
Tuweze kupoa, unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi kama kauli mbiu inavyosema.
Ndio.
Upo kituoni hapo, unaenda kwa Mkapa au ipoje?
Naenda kwa Mkapa nasubiri usafiri.
Tiketi unayo?
Tiketi nayo.
Mbona mapema sana, saa ngapi? Saa 3 hii.
Tatu, nyama ni mwingi, unajua leo siku yetu wenyewe. Wenye Simba yao.
Umejiandaaje?
Tumejiandaa vizuri sana, tunapokea wasanii wazuri, wachezaji wazuri.
Mchezaji gani unataka kumwona?
Miquissone.
Luis Jose Miquissone amerudi.
Unyama ni mwingi. Amerudi duniani.
Wachezaji wengine wapya wamesajiliwa kina Onana, Che Malone.
Kuna ngoma pale. Wachezaji ni wengi sana, kwa burudani wataenjoy.
Au sio? Wanasema kwamba eti Ngoma mchezaji ana injury mara kwa mara.
Yani itafahamika leo uwanjani kama ana injury au la.
Au la?
Unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi.
Ni mwingi sana.
Lakini uzi wako umepoa blaza, umewaka.
Jezi yenye haina mambo mengi.
Haina mambo mengi.
Imeua sana.
Alikiba anaenda kuperform leo. Pengine matarajio yako kuelekea siku hii ya Simba Day, Alikiba unamuona kuna kiwango gani cha kuperform?
Alikiba ni msanii mkubwa sana na ndio maana amekuja pale Unyamwezini. Ataenjoy maisha. Kule alikuwa amepotea.
Wapi?
Alikuwa amepotea kule. Sehemu nyingine alikuwa amepotea. Leo kidogo ataburudika, atapata burudani nzuri, watu tunampenda.
Au sio?
Ndio.
Sawa, mwambie shabiki wa Simba ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Mpenja TV afike kwa Mkapa, unyama ni mwingi.
Tunawakaribisha wote wenye tiketi wanazo wawai pale uwanjani wakashuhudie burudani nyingi leo.
Wewe tiketi ulinunua lini? Maana siku mbili tiketi kabla siku mbili tiketi zishaisha.
Tiketi nimenunua baada ya wiki. Baada ya wiki nilikuwa nishakata.
Wiki nzima uko shakata.
Nilikuwa nishakata.
Unakaa VIP pale au
Mimi nipo kawaida huku chini kwenye kuna vibe.
mzunguko?
Mzunguko pale ndo kuna vibe kubwa.
Bwana, sio kachelewa. Wai dada usepe au vipi?
Sawa.
Kaka, inakuwaje?
Shari kama vipi kaka?
Unyama ni mwingi?
Au nyama ni mwingi.
Umepoa kaka.
Nimefurahi kama unaona hivi, kama unavyoniona hivi nilivyo hapa.
Unaenda uwanjani saa hizi.
Nataka niende Kariakoo moja, nikitoka hapo niingia uwanjani, nataka niwahi, sisi tunajua tena.
Umesikia hali ya uwanja huko, watu ni wengi kweli kweli. Ukichelewa tu sisi tumekosa.
Nimesikia ndio maana nataka niwahi chapu na nimesikia.
Sawa. Unatarajia nini kuelekea siku hii ya Simba Day siku ya leo?
Natarajia mambo makubwa kwenda kuangalia usajili, mambo yaliyofanyika nini. Tuangalie usajili ni wa kweli, wachezaji wazuri, tukaangalia burudani ya maana. Vitu kama hivyo.
Sawa. Au sio?
Yeah.
Mchezaji gani ambao anakuvutia na unatamani kumuona kweli kweli?
Wachezaji wengi wengi sana natamani niwaone. Wasajili wapya kama Onana, Luis Miquissone.
Onana, Che Malone. Wana Simba wengi wanavutiwa na Miquissone. Pengine ni nini ambacho mnakitarajia kwa Miquissone? Kila mtu nikimuuliza anasema Miquissone, Miquissone. Mnatarajia nini kutoka kwa Miquissone?
Miquissone ni mchezaji mzuri, Miquissone ni mchezaji mzuri sana.
Mchezaji mzuri sana. Ukimwangalia Miquissone, akicheza Miquissone na Chama pale, ni mchezaji mzuri sana.
Unyama ni mwingi, au sio?
Unyama ni mwingi yani. Unyama ni mwingi.
Alikiba anaenda kuperform leo bwana.
Alikiba anaenda kuperform, anaenda kuenjoy vizuri sasa. Anaenda kupoa, anaenda kunani vizuri.
Anaenda kuchafua.
Anaenda kuchafua uwanja basi.
Mmeuza tiketi zote wana Simba.
Zote yani kabla siku tatu. Siku tatu uwanja ushajaa tayari, siku tatu za nyuma uwanja ushajaa tayari.
Pengine kwa asiyefahamu, wewe unaweza ukamwambia hapa Simba Day ni siku ya namna gani kwa unavyoifahamu wewe?
Simba Day ni siku ya kipekee sana. Simba Day ni siku ya kipekee sana. Kwa siku ya leo ni siku ya kipekee sana.
Siku ambayo kunakuwa na amsha amsha.
Siku ambayo kuna amsha sana za kitosha. Yaani ukienda pale uwanjani unapata burudani ya kweli, sio ya uongo.
Umeshiba kwanza hapo ulipo, umeshiba tumbo unyama.
Niko fresh, niko fresh, niko nishajipanga tayari.
Umepiga chai nzito. Umekunywa chai?
Niko full yani, niko full.
Kwa hiyo ukifika kule wewe ni kushangilia mwanzo mwisho.
Mimi kushangilia mwanzo mwisho, ni burudani, mwakula burudani mwanzo mwisho. Nyama ni mwingi.
Poa mwanangu.
Haina noma kaka, nashukuru.
Baridi.
Poa.
Swali ndugu yangu, mambo vipi?
Unyama ni mwingi.
Ah, unyama mwingi kama kawaida mzee.
Mbona miogo na karanga saizi asubuhi asubuhi?
Ah, miogo na karanga si unajua kazi yake tena.
Kazi gani?
Ah, kazi yake ndo kama hivyo, kama leo Simba wakapigwa. Ndo kama kazi hiyo yani.
Wewe ni mnyama
Ah, hapana, mimi sio mnyama. Mimi ni mwana Jangwani mwenyewe kabisa yani.
Umesikia lakini taarifa za Simba Day huko ni balaa kweli kweli, tiketi zimeisha kabla siku mbili ya mchezo.
Ah, sasa nimesikia lakini sasa ndugu zetu tena wananunua tiketi nyingi wanagawa watu wajae tu uwanjani. Kwa hiyo jambo la kawaida kwetu sio na Yanga.
Kwamba tiketi?
Wananunua nyingi wanagawa, wachezaji wetu waingie. Kwa hiyo sisi hatushangai kwamba leo Simba Day watu wamejaa. Kujaa kawaida kwa sababu tunajua tiketi nyingi watu wamepewa bure tu waingie. Lakini tunajua wananchi, tulinunua tiketi na tukajaa kwa uwezo wetu wenyewe.
Au sio?
Sio kununuliwa. Ndo habari ndo hiyo.
Wanasema kwamba wamesajili kweli msimu huu, kuna Shemalon pale, Onana, lakini pia wamemrudisha Luis Jose Miquissone. Hamuoni wasiwasi nyie kama mashabiki wa Young Africa?
Kwa wasiwasi sisi hatuna wasiwasi na Simba. Simba tunaijua vizuri. Kwa swala la usajili kweli wamejitahidi, wamejisajili vizuri na leo ndo atatuthibitisha tuone angalia usajili wao ukoje. Tuhakikishe kwamba Simba kweli wamesajili vizuri, ila muda ukifika tutajua usajili wao ukoje.
Umesikia pale Alikiba anaenda kuperform rasmi ya 100 100 Simba sasa, na ametoa mpaka wimbo wa Simba.
Kuperform Alikiba sio kitu. Basi wenyewe wameperform kwa kina Diamond, kina Mario, masongi makubwa tu ya kibaba yani. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kuperform kwa Alikiba leo kwenye Simba Day. Tunaona kitu cha kawaida. Yeah.
Pengine unaona utofauti wa namna gani siku ya Simba Day na siku ya wananchi? Kuna utofauti upi ambao unauonayo?
Sidhani kama kuna utofauti kwa sababu wote ni watani wa jadi na wote wana mashabiki wengi na wote wanajaza uwanja. Kwa hiyo sijaona kama kuna tofauti kubwa sana. Labda tuangalie mchezo wa leo wa Simba Day, kikosi chao kipya kina kikoje. Alafu baada hapo tutajua tunafanyaje sisi.
Umeona lakini tizi la wananchi kule Avic Town.
Tizi la wananchi wa Victown linatisha babu. Usiogope. Yaani kweli ni nondo, weka nondo toa nondo.
Hii inawezekana sasa ndio inawapa hamasa na kuona kwamba sasa Yanga tuna kikosi kizuri, na kutokana na siku ya leo Simba Day, Simba hamna shughuli.
Nange kikosi kiko kizuri. Na tunatamani tuje kukutana nao Simba ili waone uwezo wetu ukoje. Wata appreciate wenyewe.
Umesajili.
Tumesajili vizuri. Yeah.
Sawa. Taarifa kama ulikuwa ufahamu ni kwamba mageti mpaka sasa imefunguliwa na watu wanaingia huko. Unaiona Simba Day ikiwa ni siku ya namna gani ukiwa ni shabiki wa Yanga? Wewe ni shabiki wa Yanga umeniambia hapa. Unaiona ni siku ya namna gani kwako? Ina utofauti gani? Umenitofautishia hapa siku ya wananchi na Simba Day. Ukasema hamna utofauti. Wewe siku ya Simba Day ya leo unaiona ni ya namna gani?
Siku Simba Day leo naona ni nzuri kwa sababu kwanza hali ya hewa ni nzuri. Na kawaida tushazoea ujue. Tukishaona kimvua mvua tunajua leo Simba leo ana kazi yake huko. Tukishaona mvua mvua tunajua Simba leo ana kazi yake.
Kwa hiyo hii hali ya mvua mvua inamaanisha kwamba
Tuna wasiwasi inawezekana Simba kanunua mechi leo ashinde.
Simba?
Inawezekana Simba kanunua mechi ashinde leo. Sio kawaida ujue.
Bwana, shukrani sana wewe.
Pamoja sana ndugu yangu.
Lakini kuna brother pale, tumsogelee. Brother inakuwaje?
Naam.
Kama kaa mnyama ni mwingi.
Kulu. Ena kabaya.
Ni Simba nini au ni timu nyingine?
Ni Simba na Yanga eh. Si Simba na Yanga eh.
Wewe zote zote.
Eh.
Kote kote washabikia.
Eh, sio tunastiki sana kwa mwekundu.
Wewe ni mnyama reality.
Stiki sana hapo.
Umestiki sana kwa Simba.
Eh, tumestiki sana hapo.
Leo ni Simba Day.
Nipo.
Tiketi zimeisha kabla ya siku mbili ya tukio lenyewe la Simba Day. Unazungumziaje hii? Unaiona Simba Day ya utofauti kiasi gani?
Sababu sinaonyesha mwamko kwa mashabiki. Yaani maana kwamba mashabiki wameshachafukwa na roho kwamba kama ni Simba ndio hiyo hivyo. Yaani kwamba kuonyesha upinzani kwamba Yanga ni kwa wachumba, yani si unajua?
Yanga nini?
Wachumba.
Mchezaji gani unataka kumuona wewe leo?
Kuhusu yani kwenye masuala ya usajili au
Wasajili waliosajiliwa wapi hawa? Kuna Miquissone pale, kuna Chemalon, kuna Onana wamekuja, Ngoma.
sasa mimi anani-inspire sana ni Miquissone yule Charlie. Natamani kumuona kwenye mchezo, yani kwenye boli kama amerudi kama kipindi kile cha mwanzo.
Arudi kama kipindi cha mwanzo.
Yani kama alivyokuwa kipindi kile ndio hivyo hivyo aendeleze mpambano.
Sawa sawa.
Moto wake.
Alikiba ametoa wimbo wa Simba bwana, na rasmi sasa Alikiba ameingia unyamani, unazungumziaje?
Sasa iko wazi tu, si mambo na yani sasa muendelezo tu ya mambo yenyewe. Yani hapo inaonyesha ni zaidi kwamba ni yule mjomba ameshaamua kustiki kabisa na Simba. Sababu kama alikuwa juu juu kama mpaka ameimbia na nyimbo, na maana kwamba ameamua kabisa mimi ni si rasmi, yani rasmi kumbe uko wazi.
Mimi rasmi. Unyama ni mwingi.
Hivyo hivyo.
Unaenda uwanjani baadaye?
Wapi?
Kwa Mkapa.
Inategemea sasa mambo na harakati, unajua.
Harakati zinasemaje, lazima uangalie.
Zikipoa na mimi ndo niko pale.
Lakini una tiketi yako umeshanunua?
Tiketi sijanunua.
Sasa utaingiaje tiketi? Tiketi zimeisha bwana.
Swala la kwenye simu,
Tiketi zimeisha.
Kwenye simu kazi inaishaga.
Zishaisha, yani ni sold out, hamna tiketi hata moja, zishaisha, uwanja ni full house.
Au sio? Mambo na vibanda tena.
Hapo hapo ni vibandani tena. Au sio? Shukrani mwanangu.
Wazi.
Au sio?
Hip hop.